Tanzania kuna makabila 125 ambayo yapo katika mikoa mbalimbali hapa nchini, na kila kabila lina lugha yake ya mawasiliano, na hii ni lugha inayojulikana kama lugha mama, achilia mbali lugha ya Kiswahili ambayo inazungumzwa na Watanzania wote.
Anyor naleng enkutuk ang e Maa.
Huo ndio utamu wa lugha za asili ama wengine huita lugha mama, ambayo maadhimisho yake ni leo. Miongoni mwa makabila hayo ambayo Azam News imefanikiwa kuwafikia katika siku hii ya maadhimisho ya lugha mama ni Wamasai. Hawa ni watu wanaopatikana kusini mwa Kenya na kaskazini mwa Tanzania. Wao ni miongoni mwa wenyeji wanaojulikana zaidi kimataifa kutokana na makazi yao kuwa karibu na mbuga nyingi za wanyama za maziwa makuu Afrika, na mila na mavazi yao ni tofauti. Watu wa kabila la Maasai ambao wapo huko Kenya na hapa nchini wapo katika mikoa ya Arusha na Manyara, na zaidi wanasifika kwa kudumisha lugha yao na utamaduni wao pia.
Kwanza ni kuendeleza utamaduni wetu. Ashe naleng ndio shukrani, nasema ashe naleng, asante sana.
Na siyo hao, hebu wasikie Wasukuma.
Wafaza malagine babu.
Hawa wanatumia lahaja kuu nne, yaani Ginantunzu, Ginangwele, Ginang'wala na Ginakama. Vivyo hivyo Wasukuma wamegawanyika katika misingi ya lahaja za lugha ya Kisukuma. Lugha ya Kisukuma ambayo wazungumzaji wake wapo katika mikoa ipatayo minne: Mwanza, Simiyu, Shinyanga na Tabora, nao hawako nyuma katika kudumisha lugha yao.
Tunapenda kutumia lugha yetu ya Kisukuma kwa ajili ya kwamba ndio lugha nyepesi ambayo ndio inatusaidia sisi.
Ni ndeba muno Azam TV, ni mfatilia muno taarifa za habari.
Hebu wasikie Wahaya. Hawa ni wakazi wa asili ya Kagera. Wengi wao wana asili ya Bunyoro ambao wanaongea lugha sawa na ile ya Wanyoro, Wanyankole, Watoro na Wakinga. Busibi na Bugifu wana lugha sawa na desturi ya Wanyarwanda, Warundi na Waha. Katika mkoa wa Kagera ambako miongoni mwa wakazi wake ni watu wa kabila la Wahaya, nao hawako nyuma.
Sisi ni watu ambao tunajipenda, ndio maana lugha yetu tunaienzi. Hata mtoto ambaye anazaliwa mjini lakini bado anaanza kufundishwa ile lugha ya Kihaya.
Nchi ya jirani ya Kenya nayo inasifika kwa watu wa makabila ya nchi hiyo kwa matumizi makubwa ya lugha za asili.
Ni vyema kama mtu hata kama anajua lugha ya Kimombo pia na awe anajua lugha ya mama, manake hata labda unafanya biashara ama unapiga kazi ya bodaboda, una interact na watu tofauti tofauti, lakini lugha ya mama pia ni sharti mtu ajue.
Kwa upande wao, wataalamu wa masuala ya lugha wanaeleza siri ya baadhi ya makabila kuendelea kukumbatia lugha zake huku nyingine zikididimia.
Katika tafiti ambazo tumefanya, tafiti mbalimbali, wengi hawaoni faida ya kukazana kuendelea na hizo lugha. Labda huenda ikawa Wamasai wanaweza kuona faida kwa sababu kuna ule utalii ambao unafanyika, ule utalii wa mila na desturi ambao unafanyika kule kwenye maeneo yao, baadhi ya Wamasai.
Siku ya Kimataifa ya Lugha Mama huadhimishwa kila Februari 21 ya mwaka baada ya kutangazwa na Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO Novemba 17 mwaka 1999. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.